Sasa naomba niseme kuhusiana na kile ambacho nimeambiwa leo nije tuzungumze leo hapa. Kwanza, jambo la kwanza, naomba niwapongeze sana Wadada Center kwa kufikiri na kubuni kitu kama hiki. Ni kitu muhimu sana. Hao ambao hawakuja mkawaambie wamekosa masuala ya muhimu sana. Lakini nitatoa wito mwishoni huko kwamba kinini kifanyike. Masuala ya malezi ya watoto. Masuala ya malezi ya watoto sema ni very complex, ni yana mchanganyiko, yana changamoto nyingi sana katika kuyahandle sawa sawa. Na kitu ambacho kinasababisha yasieleweke vizuri ni kwa sababu dhana nzima ya malezi, jamii haielewi vizuri dhana nzima ya malezi. Tunasahau kwamba malezi yanaanza toka mimba kutungwa. Toka mimba? Yaani mimi mimba yangu ilipoingia mwaka 70 huko ndipo nilipoanza kutengenezwa Darius. Kabla sijazaliwa. Sasa huyu Darius tukimtengeneza vibaya wakati wa ujauzito, ndio kesho atakuwa huyu bwana huyu. Ndio kesho atakuwa bosi huyu. Ndio kesho atakuwa yule kule. Kwa hiyo ni historia ndefu ambayo ni vizuri dada mkaijua. Ni vizuri mkaijua, si ndio? Unapomwona mtoto anakusumbua pale nyumbani pale kwa bosi wako, unaanza kukumbuka yule mzee siku ile alisema, hao wazee wanapigana kila siku. So unaona pale nyumbani vita, ugomvi. Unajua jamani mabosi, kama hamuwasiliani wadada wanawachora. Wanawachora, asema mama leo na baba hamna kitu hapo. Wanaondoka lakini hakuna kitu. Kama mnaandikia message za chukua ile ziko kwenye kabati. Yaani hebu fikiria watu wamelala wote chumbani. Alafu leo hawezi kupeana hata pesa za matumizi. Maana yake kuna kitu ambacho kinatengenezwa pale nyumbani. Kwa hiyo kama mama ni mjamzito, maana yake huyo mtoto kule tumboni anaanza kuipata hiyo picha katika kipindi hicho. Alafu leo unaachiwa wewe huyo mtoto ambaye alivurugwa toka tumboni. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Kwa hiyo baba ana jukumu pale na mama ana jukumu pale la kuchochea matendo chanya kwa mama mjamzito. Tunampata mtoto ambaye anajitambua. Sasa akishazaliwa, amezaliwa, na baada ya siku 84 mama anaenda kazini, si ndio? 84 au 80 sijui. Anakwenda maternity imeisha. Anaachiwa nani? Hafu mtoto unajua tumempa jina gani? Sikuzani. Siku au shida. Alafu msichana wa kazi naye shida. Hebu fikiria hapo. Shida squared ni kitu gani hicho?
Shida na shida.
Yaani kuna shida pale nyumbani wawili.
Shida wawili.
Sawa?
Masumbuko.
Anazaliwa?
Masumbuko.
Kwa hiyo mabosi, wito wa mabosi na nini mnasema, tumesema tunawaandaa kuwa mama bora, si ndio? Yanafanya nyumbani unajua mnaandaliwa kwa mama bora eh? Kwa sababu tuko busy pale, eh? Kaanga vitunguu, si tengeneza chips, si hivi leo ukiolewa atakushinda hayo. Vitanda vinatandikwa, si wa kwako anakuambia we homework. We homework, kamaliza homework. Mama na mimi nataka kujifunza kitunguu, kafanya homework. Jamani, tunatengeneza bomu. Kwa hiyo tunasema akizaliwa mtoto, kwanza moja tujiulize kuhusu jina la kumpa. Sawa, yako mengi eh? Yako mengi kwenye Qur'ani, Suleimani, sijui Musa, sijui Muhammad, yako mengi. Huku kwenye huku kuna Matayo, kuna sijui Lukas, kuna Furaha. Yako wewe unatafuta majina yote unasema shida. With all the names unapata shida ndio jina la kumpa mtoto wako. Tatizo linaanzia hapo. Mdomo uliumba. Sisi kwa Kristo tunasema mdomo uliumba. Tayari umemtengenezea shida bila kujua. Hizo shida ni za kwako. Sawa? Shida ni za nani? Oh, alikuwa ananisumbua sijui nilikuwa sili pilau sijui. Hizo za kwako hazimhusu huyu anayezaliwa. Kwa hiyo tunapokwenda kumwanza kumkuza huyo mtoto, Tunaambiwa tuchochee matendo chanya. Tuchochee matendo chanya. Yaani please hasi tuachane nazo. Sasa hii message unaona ni ya mabosi eh? Ambao leo hawako hapa. Unaona message ya mabosi? Tuchochee matendo chanya kwa watoto waliozaliwa. Kwa sababu tunamkuza mtoto kiroho, si ndio? Kimwili, si ndio? Kijamii, halafu na kimaadili. Kwa hiyo makuzi ya watoto yako katika nyanja nne. Lazima tuwe tunakumbuka kuchochea hayo maeneo yote manne yanakwenda sambamba. Tunasema optimal functioning, ili aweze kukua sawa sawa, lazima apate yote kwa ukamilifu wake. Tusile tu chips na mayai na nini alafu tumemfungia ndani ya geti. Tatizo. Watoto wa geti kali wapo si ndio? Asitoke, asichafuke. Jamani, kuchafuka ndio maisha. Hello, mseme yes. Hello.
Yes.
Mtoto kuchafuka ndio?
Maisha.
Ukikuta mtoto hajachafuka, huyu jamaa, sio unaona yuko busy, unaona eh? Anatakiwa aache aende, ndio tunavyosema. Mwache aende, ila component ya uangalizi dada sasa. Uangalizi ndio inaitwa component ya uangalizi. Bahati nzuri, bahati mbaya tunaiya. Umesema unaenda dukani kununua vocha, mtoto yuko nyuma. Umeona? Hapo kuna uangalizi. Kwa hiyo tunasema ukuaji wa mtoto kijamii ni pamoja na kujichanganya. Nilikuwa namwambia Joyce hapa. Nataka nikija sikiwe bembea ziwe pale. Wangesingekuwa hapa, I'm telling you. Ungekuwa kuna bembea si magari kaka. Wangekuwa zao kule. Wala hawana habari na sisi. Kwa sababu kuna vitu vyao vya kuchezea. Kwa hiyo tunasema kipindi hicho tuchochee matendo chanya na tuhakikishe watoto wanapata makuzi katika nyanja zote. Ili ukikuta amechafuka, dada sifokewe. Hello.
Yes.
Hasa wewe mtoto gani? Kuchafuka kunamfanya ajitegemee, aje asimame mwenyewe, sawa? Lakini pia ina create upendo kwa sababu wanachangamana na wenzake, watashare biskuti, watashare pipi, watashare. Sasa wageti kali kesho atakuwa fisadi kwa sababu hakuzoea kushare vitu na wenzake. Akiwa mhasibu wa wizara anafikiri hela zote za kwake. Akiwa hospitali anafikiri dawa zote za kwake. Kwa sababu alikuwa anakaa humu kwa Joyce na geti lile pale. Yaani gari namshusha pale nje, akiingia ndani geti nafungwa, sawa? Akitoka geti pale, sasa anashare pipi saa ngapi na wenzake? Hii message ni ya nani? Ni ya bosi. Hawa jamaa atakiwa wewe kwenye bembea kule. Unaona Joy? Kwenye bembea kule na mabembea yao na magari yao na nini. Sisi tunaenda kupiga semina hapa. Kwa hiyo tunakataza kabisa kwa kiwango kikubwa kutumia maneno makali yasiyo na maana, yasiyo na msaada kwa watoto wetu. Unaona baba fulani, jinga kabisa hili, jinga, hamna kitu. Hamna kitu. Mtoto wako hamna kitu. Akija kwa wa mwisho unakuwa mkali tena. Sasa ulimwambia hamna kitu, si ndio? Si ulimwambia mwenyewe? Huyu pumbavu kabisa. Ona mchafu mchafu. Lazima akicheza pia atachafuka jamani. Sasa atachafuka. Kuku wa kienyeji na kuku wa kisasa, yupi mjanja? Kwa sababu gani? Anafungiwa eh?
Hapana. Amechangamana na
Mimi hata si mli wa kisasa, mimi hata sili. Haieleweki, si ndio? Haieleweki. Ndio za watoto wetu. Ukimgusa kidogo, mama, mama, makamasi mpaka kule. Hawezi kujisimamia. Unatengeneza bomu. Sasa msichana dada huyu unatakiwa umwezeshe kumwezesha huyo mtoto kujisimamia. Muda mwingi yuko wapi? Yuko naye. Muda mwingi yuko naye. Tawachia sifa za dada wa kazi, hizo sitazisema hapa. Sifa alafu tawatumia wenyewe watasoma kidogo kidogo. Kuna mmoja ameisema kabisa mmoja, ukiwa pale kazini, yani kipaumbele chako iwe ni kazi, si ndio? Iwe ni nini?
Sio kile unachokipata. Nani yule dada? Nataka nimpe pipi baadaye. Alichangia sana huyu eh? Hongera sana. Makofi kwake. Huko kwenye sifa imeandikwa sifa za msichana, sifa za mlezi. Yaani mtoto iwe ni kipaumbele. Yaani utapendwa tu pale nyumbani. I'm telling you. Kama mtoto ni kipaumbele na TV sio kipaumbele. TV sio kipaumbele. Hello, vipi kwa TV?
Yes.
TV sio? Wadada wakazi wengi TV ni kipaumbele. Uongo kweli? Msema kweli ni mpenzi? Tunafanya na utafiti. Hiyo ndio kero kubwa kwa mabosi. Ni mitandao ya kijamii imeandikwa, tumeweka huko kwenye slide zetu. Yaani ni tatizo kubwa. Ni tatizo? Mkitaka Kalijongo mchukie na msimwambie aje tena hapa, mimi niko tayari. Yaani TV ni tatizo, imekuwa ni shida. Na kwa nini tuna discourage TV? Tunasema kwenye TV kuna mambo ya ovyo au? Hello? Unajua hapo hapo unajua untouchable. Hapo sio pa kusema sana najua. Kuna mambo ya nini ambayo huyu hapasi kuyaona. Si ni kweli? Huyu hapasi? Tunasema ubongo wa mtoto unatengenezwa katika kipindi cha miaka 0 mpaka miaka 3. Hiyo nayo nitakuachia. Yaani ni sayansi. Sawa? Ni nini? 80% mpaka 90% ya mimi nilivyo leo ilitengenezwa katika kipindi cha 0 mpaka miaka 3. Sasa ukijaza yale kamati ya chini, sijui hani, sijui ndio akaja huku. Tunaelewa? Huyo mtoto atakuwa wa ovyo. Na sisi tunakuachia wewe. Si ni kweli eh? Sisi tunakuachia wakishatoka tu wakifunga geti. Nani nani? Njoo tuangalie. Leo kuna si vitu gani? Angalia wewe kwa sababu you are over 18. Tunaelewa eh? Mama amesema yeye akiwa ametoka anaamini kwamba mtoto yuko salama kwako. Na wale wadada mabosi wa kisasa mtanisamehe vile vile. Yaani mtoto kama sebuleni, dada sebuleni, nawe na mume sebuleni, na watoto wako wako pale sebuleni, mnaangalia mambo ya ajabu pale. Hamjui kwamba zile 90% tunajaza vitu ambavyo sio chanya. Nimesema chanya, mnakumbuka chanya eh? Tujaze vitu chanya, na kupenda na kutumaini, mrembo wangu safi sana. Warembo wa mjambo, nilimpendaje huyu? Mlijisikiaje kuitwa warembo? Eti ulijisikiaje kuitwa mrembo? Wewe hapo unageuka. Ulijisikiaje kuitwa mrembo? Vibaya eh? Vizuri eh, ndio maneno tunasema tuyatumie. Yako 10 nitamwachia Joy ya kutumia kila ukiamka tu mwambie nakupenda, nakuthamini, mdogo wangu umependeza leo. Yani those are the words. Sawa? Ni maneno ya kawaida. Kwani eti ni magumu kuyatumia? Lakini ona kijinga, kijinga kama mama yako. Tena kama hampo sasa ndo anatumia yote yani ona jeuri kama baba yako. Wanafikia haelewi. Milango ya fahamu ya watoto hao tunaozungumzia 0 mpaka iko active, iko yani mama nikwambie, alafu wambea. Mama nikwambie, ule uji alikunywa mwenyewe. Mama nikwambie, yale maziwa yote. Leo tumewekewa yale madude yale. Ana wambea. Lakini wambea wazuri, si ndio? Wanaojua kujitetea, wanaojua kujieleza. Kwa hiyo ni waombe watoto wa Mungu, si ndio? Watoto vijana wa Mungu. Kila mtu amesema hofu ya Mungu, eh? Tumesikia? Kila mtu alikuwa anachangia hofu ya yani akienda kulala au ana haki ya kupumzika, si ndio? Si kama mnajua mnawahamasisha wakalale mchana wadada watoto zetu, au wanakuwa shule, si ndio? Eh? Naanza na wewe. Eh? Wewe hapo hivi. Kwa kumbe uko mwenyewe, si ndio? Angalia mambo yako, si ndio? Akirudi shule mwekee mambo yake. Si wana mambo yao eh? Tuna mambo kwenye TV eh? Eh? Yanaitwaje? Wewe yanaitwaje yale mambo yako kwenye TV? Sinema zetu, eh? Movie gani za mauaji? Mimi naambia vitu ambavyo ni vya kisayansi. Umeweka mtu movie ya mauaji ya silaha ya nini huyu?
Kesho akiwa jambazi unashangaa. Wazazi, hii ni mabosi hao, mabosi. Kesho akiwa jambazi, kwa hiyo tunasema lazima tu limit, lazima tuzuie kwa gharama yoyote tunapoweza. Tuwatengeneze mambo yao ya umri wao ili waanze kuwa na anajua vitu vyake vya kuangalia.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi